Bwana sawa, kama tulivyowaambia kwamba tutakuwa na ugeni na ugeni wetu tayari umekwisha fika na tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao, na tupo na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha ACP Zauda Mohamed, na tunazungumza naye mambo mengi. Kubwa ni usalama barabarani, lakini pamoja na mambo mengine. Kuna jambo moja kubwa sana ambalo nimelishangaa kama jeshi wameweza kugundua na kulifanya. Kwa hiyo atatuambia sababu ni nini. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana Radio 5, ni muda mrefu kidogo.
Ni kweli, asante.
Mimi nilikuwa namkumbusha, namwambia bosi, unajua sasa hivi ni mwaka wa tatu hujaja hapa kweli?
Hapana.
Watatu.
Toka mwaka juzi, mwaka jana hajaja. Kumbukumbu zangu mwaka jana hajaja kabisa bosi.
Basi miaka imeenda. Kweli. Ndio maana najiona kama nimeanza kuzeeka.
Mimi nakwambia ni toka mwaka juzi, mwaka jana hajaja mwaka mzima.
Nice, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Labda hali ya usalama barabarani katika mkoa wetu wa Arusha ikoje tukianzia hapo?
Asante sana. Hali ya usalama barabarani kwa mkoa wetu wa Arusha kwa kweli tunaendelea vizuri. Japo kuna changamoto hasa katika jiji la Arusha hapa, foleni foleni wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, lakini kwa upande wa ajali bado tuna ajali zile za waendesha pikipiki, ndio kuna changamoto hiyo.
Mm. Mhm.
Lakini hili la foleni nalo tunakabiliana nalo, lakini hii foleni inasababishwa sana sana na ujenzi wa unaoendelea wa barabara katika maeneo mbalimbali. Na tunapoelekea kuna ujenzi mkubwa katika barabara ile inayoelekea Kisongo, maeneo mbalimbali katikati ya mji.
Mm.
Kwa hiyo tunawasihi tu wananchi waendelee kuwa na subira, wavumilivu, lakini pia wabadilishe njia nyingine, njia mbadala, wafuate maelekezo tunayowapa na wasikariri njia.
Mhm. Mm.
Tatizo kubwa naloliona kwa Arusha, watu wamekariri njia, hii ndio njia yangu.
Hii ndio njia yangu.
Namwambia mtu apite barabara hii, huku kuna ujenzi unaendelea, lakini kwa sababu amekariri yuko tayari kutumia muda mrefu katika njia moja, mradi tu apite njia hiyo.
Mm.
Lakini pia niwaambie katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka, kuna barabara nyingi nazo zitafumuliwa, zitatengenezwa. Kwa hiyo foleni itaongezeka sana.
Mm.
Kwa hiyo hivi karibuni nadhani meneja wa TANROADS ataelezea ni wapi na wapi watarekebisha hizo barabara. Na basi tutakapoelezwa tujipange vizuri kabla hujaanza safari yako, au ni ujue unapita njia ipi. Na kama hakuna ulazima kutoa vyombo vingi katika nyumba moja, vyombo vya usafiri, tumia tu chombo kimoja basi mjipange vizuri.
Mhm. Ndio muhimu sana.
Lakini kuna
Nilivyokuwa naona foleni haswa katika eneo la Njiro, tulikuwa tunajadili nadhani majuzi, nikawa naambia ina maana Njiro watu wamenunua magari wengi sana au inakuwaje?
ndio.
Yani kuona kwamba ni ongezeko la magari limezidi, si kawaida.
Ndio.
Maana Njiro tulikuwa hatuja experience foleni kabisa. Mm.
Njiro kunasababishwa na kuna barabara pale Kijenge inarekebishwa, lakini ni wasii barabara hii watu wapitie basi bypass, wapitie maeneo mengine.
Mm.
Zipo barabara mbadala hata ambazo haziko kiwango cha lami, lakini unaweza ukapita na ukafanikiwa kufika salama sehemu unayokwenda.
Mhm. Mhm. Tukirudi katika upande wa ajali, labda ni ajali zipi ambazo zinajitokeza mara kwa mara katika mkoa huu na maeneo gani ambayo yanaonekana kwamba ni hatarishi zaidi?
Asante. Kwa upande wa ajali, kundi kubwa linaloongoza katika mkoa wetu ni hili la waendesha pikipiki, na kundi hili ni la vijana, na ajali hizi zimekuwa zikitokea hasa mwisho wa wiki katika kipindi kile cha weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Mm. Mm. Mm.
Lakini na sasa hivi wanafanya sana michezo katika barabara hii ya kuelekea Dodoma. Na wengi wameshafanya ndo kama utaratibu. Kwa hiyo siku hiyo hata wale ambao hawapo katika hayo mashindano, vijana wengi wamekuwa wakienda kule na baadaye wanafanya vitendo hatarishi.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna ajali zinazosababishwa na magari madogo hasa kipindi hiki cha weekend, Jumamosi sana ndo tunapata ajali nyingi na Jumapili.
Mhm.
Na wakati ni wakati wa usiku. Utakuta waendesha magari hasa madogo wanagonga miundombinu ya barabara.
Mm.
Na sababu kubwa ni ulevi. Unapomkamata huyo dereva, ukimpima unakuta amelewa.
Mm.
Kwa ajali nyingi za mkoa wa Arusha ni siku ya weekend ndo ajali kubwa.
Mhm.
Na hizi za kugonga miundombinu sasa hivi zimeongezeka sana.
Mm.
Hasa hii barabara ya Moshi Arusha, ukiona katikati ya barabara kuna vyuma vile vya kutenganisha barabara vingi vimekuwa vikigongwa, lakini miundombinu ya taa imekuwa ikigongwa.
Mm.
Na ni usiku utakuta saa 6, saa 7, saa 8, na dereva unapomkamata unakuta ametumia kilevi.
Mm. Amelewa. Yeah.
Tukiangalia kwa mfano kama jana nilikuwa nikijiuliza kuhusiana na hao wanayetumia pikipiki.
Ndio.
Si mchezo rasmi ambao kwamba una usimamizi. Hili mnalifanyaje ili control? Kwa sababu naona kama inazidi kuongezeka na sasa hivi baadhi inahamisha kwenye baadhi pia ya barabara, unakuta paka Njiro wanakuja. Labda kuna utaratibu wote ambao mtaweka kwa ajili ya kuweza kudhibiti?
Hili sio la jeshi la polisi peke yake, tunashirikiana na mamlaka nyingine. Hili nalo nitashindwa kulizungumzia sana, lakini tunaendelea kuliratibu kuona tutalifanyaje ili hawa watu basi waendeshe katika nje ya barabara.
Mm.
Kwa kweli tunapambana nalo, na kama unavyoona vile ukisema uingie ghafla na kuanza kuwafukuza unaweza kusababisha madhara makubwa kwa hata kwa watumiaji wengine wa barabara, kwenda kwa wagonga au wao wenyewe wakapata madhara makubwa.
Mhm. Mm.
Lakini tunaendelea kuratibu. Katika vipindi vijavyo nitakuja kulielezea vizuri.
Sawa sawa. Tukiangalia katika takwimu labda ikoje kwa ongezeko, imepungua au nomo katika upande wa ajali?
Kwa takwimu kwa mkoa wetu zimepungua, lakini kundi kubwa linasema ajali ni za pikipiki.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia vyombo vile vinavyobeba abiria kwa maana ya mabasi, ya kosta, hizi daladala, matukio yake sio makubwa.
Mm. Mhm.
Changamoto iko tu kwa pikipiki, lakini ukilinganisha na kwa miaka ajali zimepungua.
Mhm. Umetueleza kwamba sababu kubwa ukijaribu kuangalia ni pamoja na ulevi wa kupindukia na vitu kama hivyo. Wanakuambia kuna ile kauli inasema ilo usinywe, usiendeshe ukiwa
Usinywe na kuendesha.
usinywe na kuendesha. Na Arusha weekend starehe zinakuwa nyingi sana. Labda kuna elimu yote ambayo mnaitoa kwa madereva hata katika upande wa hizi kumbi za starehe kuhusiana na usalama barabarani?
Na kufikia katika kumbi kule ukifika kutoa elimu hawatakusikiliza kwanza.
Mm.
Lakini tuna kupitia maeneo mengine kama kwenye vipindi hivi, lakini tunapopata pia fursa kufika katika labda makundi mbalimbali, makazini, kwenye vijiwe vya waendesha pikipiki, kwenye mihadhara mbalimbali, tumekuwa tukigusia hilo.
Mm. Mm. Mhm. Juzi kuna mtu akaniuliza swali, akaniambia hivi, usiku kuna polisi wa usalama barabarani? Nikaambia wapo, lakini mbona siwaoni? Labda kama unaweza kutugusia kidogo kuhusiana na hilo.
Kweli katika mipango kazi yetu mchana ndio utatuona katika pointi zote, lakini usiku tupo, lakini tukiwa kwenye magari kutokana na hali ile ya usiku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakuwepo katika maeneo mbalimbali kufanya doria, misako mbalimbali, na wale tunawakamata basi wamekiuka sheria tunawachukulia hatua. Kwa hiyo tuko wakati wote, tuko mchana na usiku, lakini usiku tuko kivingine.
Mhm. Nadhani jibu atakuwa amelipata. Kwa hiyo unaweza ukaona tu ukajua ni polisi wa doria, kumbe ni trafiki wa humo.
Ni kwamba kinachowatofautisha sasa hiyo labda mtu amekariri mavazi.
Maanake kwenye yale magari ya doria kuna vitengo vyote mule tunachanganya, kuna askari wa trafiki, kuna askari wengine na wengine.
Mm. Mhm. Kwa hiyo usije ukaona kwamba hawa wako kwa ajili tu ya doria fulani. Na kumbuka kwamba trafiki ni askari kama askari mwingine.
Kama askari mwingine.
Yes, yeah.
Unasema unanikamataje bwana, wewe sio askari. Trafiki ni askari kama askari mwingine. Mna mkakati gani sasa Mheshimiwa RTO wa kupunguza ajali na kuongeza usalama zaidi barabarani?
Asante sana. Mkakati tulionao kwanza ni wa kushirikiana na wadau wengine hasa katika kuongeza wigo wa utoaji wa elimu. Sababu ndo tunaona ndo mwarobaini sana sana elimu. Tunaamini elimu ikiwafikia vijana, lakini sasa tumezidisha wigo wa utoaji elimu kwa wazazi na walezi.
Mm.
Kwa sababu hii jukumu ni sio la jeshi la polisi peke yake au sio LATRA au nani, hili jukumu ni letu sote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawafikia pia wazazi, wamiliki wa vyombo, wazazi wasimamie vijana wao wakiwa nyumbani.
Mm.
Unamwona kijana tu amemaliza shule, unamwona unampa tu pikipiki, mzazi mwenyewe anashiriki. Hana mafunzo, hana leseni, mzazi mwenyewe ndo anashiriki. Kwa hiyo tunamuelekeza namna gani anaposhiriki kosa yeye mzazi au mlezi.
Mm. Mhm.
Lakini pia tunatoa elimu kwa ngazi ya shule, shule za msingi na sekondari, ili kuwaandaa wa vijana wanapokuwa basi wajue madhara ya kuendesha chombo cha moto bila kupitia kupata mafunzo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi mkakati wetu tumeuweka kule chini kabisa, ili hawa vijana wanapokuwa basi wabadilike.
Wazingatie sheria za usalama barabarani.
Kwa kuna clubs za usalama barabarani katika mashule.
Kuna clubs katika shule mbalimbali, hata zile shule ambazo hakuna clubs, lakini tumekuwa tukifika na tukiwafundisha.
Na mapokeo yakoje ya elimu hiyo?
Kwa kweli mapokeo ni mazuri, na watoto kwa kweli ukimfundisha mtoto tangu mdogo anakuwa na uelewa mkubwa na anaelewa vizuri na anakariri vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini baadaye atakuja kuwa dereva bora, lakini atakuwa mtumiaji bora wa barabara.
Pamoja na elimu kubwa ambayo mnakuwa mnaitoa ya usalama barabarani, lakini bado tunaona kuna baadhi ya madereva wanakiuka taratibu. Labda sababu nadhani ni nini?
Sababu ni tabia tu, ni kupuuza. Sababu kubwa ni zinazosababisha ajali za barabarani ni sababu za kibinadamu. Kwa hiyo tunapomwongelea binadamu tunamgusa pia dereva kwa asilimia kubwa. Kwa sababu dereva anaelewa, amefundishwa kwamba unapita eneo la makazi, basi kasi ya mwendo wa chombo chako usizidi kilomita 50 kwa saa. Lakini utakuta dereva anaendesha mwendo kasi. Kwa hiyo ni tabia yake. Lakini kama nilivyosema, ulevi, hiyo nayo ni sababu za kibinadamu. Dereva ameelewa, anakuwa hana maamuzi sahihi. Anaendesha tu anavyotaka. Kwa hiyo sababu kubwa ni inachangiwa na hizi sababu za kibinadamu, ni tabia ya binadamu. Lakini mwingine ni mazoea. Nilipita jana kwenye kona hii nikiwa na mwendo kasi au na overtake kwenye kona. Jana sikupata madhara, leo tena anarudia. Kwa anaporudia anaenda kukutana na gari nyingine inakuja, basi wanagongana labda uso kwa uso. Kwa hiyo kikubwa ni tabia.
Okay. Sawa, bado tupo na mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha na tunazungumza naye mengi kuhusiana na masuala ya usalama, na kama una swali unaweza ukauliza, kama itatuia basi tutakuja kuuliza hilo swali. Ni ushauri gani sasa kwa madereva kuhusu matumizi ya simu? Kwa sababu hii ni moja kati. Lonana alikuja kunilalamikia. Lonana aligombana na dereva wa daladala, akaja akanilalamikia, ongeeni bwana, umeona dereva ana chati huko anaendesha.
Semaje?
Nikamwambia unapaswa kusimama kidete uhakikishe kwamba anaacha hiyo tabia. Labda hii ikoje kwa madereva ambao wanaendesha huku wanatumia simu?
Asante sana. Kwanza ni kupongeze wewe ulivyosema anatakiwa kusimama kidete. Dereva hapaswi kutumia simu wakati anaendesha chombo cha moto. Kama tunavyokataza ulevi, usiendeshe ukiwa umelewa. Kwa hiyo simu unapoteza ile sijui ni umakini.
Umakini.
Kwa hiyo unakuwa busy na simu wakati unaendesha chombo, ni hatari sana. Kwa hiyo tu niwaambie, kwa kuendesha unatumia simu unafanya kosa. Na pia kama nilivyosema ulevi, ukiwa unaendesha huku unatumia ulevi, basi unafanya kosa. Unapoteza umakini barabarani na hatimaye unasababisha ajali.
Hivi kuna namna ambayo tunaweza tukapata adhabu kubwa zaidi ambayo itasababisha tuone kwamba hii sigusi. Yaani kila ukiona ukiwa barabarani ukitaka kugusa simu yako unaona hapa naweza
Yaani mtu aingie uoga.
Kwa kweli kuna marekebisho ya sheria yanakuja.
nikapata la kupata.
Nadhani akishakuja tutakuja tuyaelezee vizuri kuhusiana na masuala kama hayo. Kuna masuala kama matano manne hivi ambayo yanarekebishwa sheria zao, kwa sababu yameonekana ndio makosa makubwa yanayofanywa na madereva na ya upelekea ajali. Lakini nitoe wito tu, basi watu wanapokuwa katika vyombo vya moto, unapomwona dereva ana chati, anaongea na simu, basi kwanza mkemee, unatakiwa kumkemea, kumkataza. Usimwache tu mpaka imetokea ajali. Ajali inatokea, tunafika katika tunapohoji majeruhi sasa, anasema dereva alikuwa anaongea na simu au dereva alikuwa anaenda mwendo kasi. Wajibu wako wewe ni nini? Unatakiwa upaze sauti, ukemee vitendo vile hatarishi vinavyoweza kusababisha ajali. Na hapa nitoe wito tu kwenye magari haya ya abiria, hasa mabasi. Kuna baadhi ya madereva, baadhi ya abiria wamekuwa wakikemea vitendo vile vinavyo vya vihatarishi. Lakini tunasema kwanza kemea, lakini pia tujulishe kwamba nipo kwenye gari namba fulani, tunaelekea sehemu fulani na sasa tuko maeneo fulani.
Dereva tangu mwanzo anaongea na simu, au dereva anatumia kilevi, au dereva anaendesha mwendo kasi, anaendesha mwendo hatarishi, ana overtake vibaya.
Mm.
Basi tumemkemea lakini bado anaendelea. Basi tujulishe, na mwisho wa kipindi hiki nitatoa namba za simu. Lakini pia nitoe wito kwa abiria wengine.
Mhm.
Utakuta abiria anakemea, lakini mwingine sasa wanapingana sasa.
Mm.
Lakini inapotokea ajali wote wanaanza kulalamika. Usalama barabarani, narudia tena, ni jukumu letu sote. Jukumu lako wewe dereva, wewe abiria, lakini na sisi jeshi la polisi. Kwa hiyo wote tuna jukumu la kuhakikisha swala la usalama barabarani linaimarika.
Mhm. Na nafasi ya mtembea kwa miguu katika kuepusha usalama kuepusha ajali za barabarani ni zipi kwa upande wake?
Asante sana. Mtembea kwa miguu naye ni kundi lile katika makundi yale sita ya watumiaji wa barabara, na yeye ana nafasi kubwa sana. Na ukiangalia takwimu za barabarani, waathirika wakubwa sana ni watembea kwa miguu.
Mm.
Ambao utakuta ukiangalia takwimu za vifo au majeruhi, yani wanaopata madhara sana ni watembea kwa miguu. Kwa sababu kwanza hili ndio kundi kubwa.
Mm.
Makundi yote yanaingia kwenye kundi la watembea kwa miguu. Unaweza kuwa dereva, ukafika sehemu ukapaki gari ukatembea.
Mm.
Mwendesha pikipiki, mwendesha baiskeli. Kwa hili kundi ndio kundi kubwa kushinda kundi lingine, na ndio limekuwa likiathirika zaidi. Na kundi hili tumekuwa tukiwaelekeza na kuwafundisha kwamba wakati wote wanapokuwa barabarani basi wachukue tahadhari kubwa.
Mhm.
Watembee upande ambapo wanapishana na magari, wanaona gari linakuja kwa mbele yake, lakini wanapotaka kuvuka, hapo ndo kwenye changamoto. Wanapotaka kuvuka basi usivuke kwenye njia panda, uvuke sehemu ambapo imenyooka, sehemu ambapo madereva upande wote wanakuona, na uvuke, usikimbie.
Mm. Mm.
Yaani naposema ukimbia, manake mwingine anaona gari limekaribika anakimbia chapwe, au anavuka kwa kupishana.
Aha.
Na anapokuwa na mtoto anatakiwa amshike mkono. Lakini wakati kipindi hiki sasa wengi utaona wanatembea na mtu anachati na simu, mtoto anatembea nyuma, matokeo yake mtoto anagongwa au yeye mwenyewe anagongwa.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hapa nitoe wito sana sana kwa kwetu sisi wazazi, walezi, hasa kwa jamii.
Mm.
Na matukio haya yanatokea sana wakati wa asubuhi. Mtu anampa tu dada amsindikize mtoto shule au ampeleke sehemu ambapo kwa kupandia gari, na kumetukua kukitokea ajali za mara kwa mara, watoto wanagongwa, utakuta dada yuko mbele
Sure. Mm.
Kama mtoto kamwacha nyuma.
au mtoto kamtanguliza, mtoto anagongwa.
Mm.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi. Jeshi la polisi haliwezi kumfikia kila mzazi kuangalia maisha yake, mtoto wake. Mzazi wewe unatakiwa kwanza umwelekeze huyu na uwe unafuatilia mtu ambaye umemtuma ampeleke mtoto wako.
Mm.
Lakini pia tumekuwa tukifika kwa madereva na katika magari ya shule yale, kumekuwa na ajali zinazotokea za watoto wa magari ya shule wanaopanda magari yale ya shule.
Mm. Mm.
Utakuwa wamefika vizuri mpaka nyumbani na gari ya shule. Sasa katika kumshusha, mtoto anaposhuka anamshusha upande mwingine, anamwacha, anavuka, basi anagongwa.
Mm.
Na wengi wamekuwa wakigongwa nyumbani kwao kabisa mitoto.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ajali za hivyo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa madereva kwanza kuwajali watembea kwa miguu. Na hapa huwa nasisitiza mara zote kwamba makundi yote ya watumia barabara, yani kwa maana madereva, waendesha pikipiki, waendesha magari, magari makubwa, magari madogo, waendesha baiskeli, wote tuna haki sawa ya kutumia barabara.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unapokuta watembea kwa miguu wanataka kuvuka, basi uhakikishe unatoa kipaumbele kwao ili wavuke salama.
Mhm.
Na utakuta sasa dereva upande mmoja amesimama, dereva upande mwingine anakuja na wagonga. Kwa hiyo wewe unaposimama basi toa ishara kwa dereva anayekuja mwingine basi aweze kusimama ili wavuke salama.
Mhm. Tunaelekea katika msimu wa maonyesho ya kilimo ya Nane Nane.
Ndio.
Moja kati ya eneo ambalo kunakuwa na msongamano mkubwa pia, lakini pia kunakuwa na ajali. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao niligongwa.
Mm?
Mimi niligongwa Nane Nane pale.
Na wewe ulipitia?
Pole sana.
Aha, labda mmejipangaje kuhakikisha kwamba watu wanaendesha salama na wanarudi salama?
Kwa kweli kwa mkoa wetu wa Arusha kipindi hicho tunakuwa tunapokea Magari mengi na watumiaji wengi wa barabara wakiwa wanafika katika viwanja hivi, na kumekuwa na msongamano mkubwa.
Mm.
Sisi jeshi la polisi, lakini kwa kushirikiana na wadau wengine wahusika wa maandalizi ya maonyesho hayo, tumekuwa na vikao vya mara kwa mara, kwanza kuhakikisha eneo la parking ya magari hayo, kwa sababu wakati mwingine magari yanaziba kabisa barabara, hasa hii barabara ya maeneo ya Njiro ambapo kuna viwanja hivi vya maonyesho ya Nane Nane.
Mm. Mm.
Kwa sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri, tunajua hiyo siku ipo, lakini tumeweka mpango kazi madhubuti kabisa kuhakikisha basi watu wote watakaofika katika eneo hilo watafika salama na kurudi salama. Na ukizingatia katika kipindi hiko wanafunzi wengi wanatoka katika mashule mbalimbali wanakuja hapa.
Mhm.
Kwa basi tumejipanga kuhakikisha wote waje salama, wajifunze na warudi salama.
Mhm. Sawa. Turudi kwenye kitu ambacho binafsi nimekiona. Ni kwanza niwapongeze kwa hatua kubwa ambayo wameifanya.
Asante sana.
Nikapata nimewaza mambo mengi sana. Imekuwaje yani kwamba ili wazo lilikujaje mpaka mkaamua kufanya hivi? Kwa sababu ni moja kati ya makundi ambayo binafsi najaribu kuangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia, najikuta mwisho wa siku nashindwa kama mtu binafsi kuzungumza na taasisi, pia nazungumza na taasisi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia, lakini kwa namna moja au nyingine hili naona kwamba limekuwa ni kubwa sana. Hivi karibuni kupitia kikosi chako cha usalama barabarani nimekuwa ukizungumza na kuzindua mpango wa kuwapatia mafunzo ya udereva vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu. Nini ambacho kiliwasukuma kuanzisha mpango huu?
Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru pia kwa pongezi.
Kwa kweli?
Sisi ni sehemu ya jamii. Yaani sisi sio watu nani. Na sisi pia sisi sio magari tu.
Sio magari tu.
Lakini sisi pia tunatoka kwenye jamii.
Mm.
Lakini sisi pia tulishikwa mkono, ndio maana tulifika hapa tulipo.
Mm.
Kwa hiyo tuna wajibu pia wa kuwashika wenzetu ili waweze kufika sehemu nyingine, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Kwa hiyo tumewiwa na sisi kusaidia, na tumekuwa tukitoa hii misaada mara nyingi tu katika vituo mbalimbali, lakini safari hii tukasema hebu tuje kivingine, tutoe msaada wa kuwafikisha wenzetu kutoa sehemu moja waliopo kwenda sehemu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Na kama ulivyoona mpango huu tumejikita zaidi kwa vijana, kuhakikisha tunawapa kitu ambacho yani kitawainua. Tusiwape tu sukari wakanywa chai leo, lakini tuwape, tuliangalia tufanye kitu gani ambacho kitawezesha vijana kwenye mwendelezo, kitamsaidia yeye kwenye maisha yake kiuchumi, lakini na kimaendeleo.
Mm. Chenye mwendelezo. Mm.
Kwa hiyo tukatafuta hao vijana na kama ulivyoona, lakini leo pia saa 5 tuna kikao nao pale kwa kushirikiana na wenzetu wa shule za udereva.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tunakukaribisha pale ufike, kuna tukio kubwa saa 5 leo.
Asante sana. Na hiyo kubwa hiyo. Na yani ni
Sasa hapa tumeanza kurudi kwenye Tanzania yetu ile ambayo unajua Tanzania yetu pale ambapo kwamba kuna mtu ambaye hatajifeel kwamba yuko mwenyewe, kana kwamba umepasuka kwenye jiwe na hakuna jamii inayokuzunguka.
Tanzania ni ipendayo. Mm. Mm.
Unajua tulikuwa tunaongea na nani, Big Captain.
Mm. Mm.
Nakumbuka ile issue na yeye anayofanya.
Yeah. Mm.
Ameamua kuwasaidia wale watoto. Yani niliwaza sana Big Captain kile anachokifanya na hiki ambacho anakifanya. Fikiria kwamba jeshi la polisi wameamua kufanya hiki, Big Captain amefanya vile. Tukawa tuna watu kama kadhaa wanaofanya hivi vitu. Unajua mkoa wa Arusha utabadilika kwa kiwango kikubwa sana.
Sana sana.
Jana nilikupa story fulani hivi jioni niliporudi nikakwambia nilijionea ile hali juzi.
Mm.
Tulikuwa pale stendi, tulikuwa tumekatiza pale stendi kidogo, tukawaona wale washikaji. Kumbe wale washikaji wanahitaji tu watu wanaowatambua na kuwajali jinsi walivyo.
Mm.
Kwa kweli.
Unaweza ukawaona mle barabarani kama ni watu wa ajabu ajabu, wamevaa swiki namna gani, kumbe wanahitaji na wao upendo na kuonyeshwa njia kwamba hapa ulipo bwana, ukipita hapa maisha haya yanaweza yakabadilika.
Mm. Una story ya producer nani?
Ya, ndio hiyo nakwambia.
Fekeche.
Ndio hiyo nakwambia sasa, yani kuna watu tu kumbe wako kule si kwa sababu wamependa, ila pia wamekosa watu wa kuwashika mkono. Sasa fikiria namna ambavyo naiona wenzetu jeshi la polisi wameipa thamani hiyo kitu, kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tumetengeneza taswira fulani hivi.
Mm.
Jeshi la polisi ni watu ambao Tukiwaona
Ni kukimbia.
huo ndio ukweli.
Mm.
Na majina na AKA zikawa nyingi, lakini tunapofika kuanza kutengeneza huu karibu hasa katika kuisaidia na kuishepu jamii, tunarudi kwenye ile misingi ya jeshi la polisi kwamba ni sehemu ya kuihudumia jamii.
Mm. Jamii.
Na hapa ndio maana nikasema tunarudi kwenye ile Tanzania yetu sasa, maana yake tutakuwa hatukimbiani.
Mm.
Naamini kabisa kuna kijana jana niliwaona, aisee, wengine ni watoto wadogo mjomba, nikwambie ule ukweli.
Mm.
Na mimi na wewe tunaendaga mara nyingi tukiwa na Linus tukikatiza huku chini pale Kilombero hivi, unawaona wale watoto wadogo.
Mm.
Unajua watafika mahali badala ya kumkimbia watakao wanamkimbilia kama mama, na kwa nafasi
Mm.
Kabisa.
yake anaweza kuwasaidia.
Sure.
Kwa kweli kwa hili mimi pongezi wewe umetoa, lakini nafikiri za kwangu zitakuwa hazitoshi, basi labda mimi nipige makofi ya kule.
Nashukuru sana.
Kwa kweli ni jambo zuri sana.
Kubwa mno.
Yeah.
Na ni vigezo gani ambavyo mmevitumia sasa kuwapata wa vijana?
Asante sana. Kama nilivyosema, yani tulikaa tukaamua kwamba sisi tunahusika na masuala ya usalama barabarani.
Mm.
Tufanye nini kwa hawa vijana? Maana tusiishie tu kuona vijana wanafanya uhalifu,
Mm.
Yeah.
vijana tunawalaumu tu, lakini tukaona tukaguswa.
Mm.
Tufanye nini kwa upande wetu? Tukaona basi tuwasaidie kupata mafunzo ya usalama barabarani. Na usifikirie labda kuna mtu nyuma labda ametupa sijui kitu kuwezesha
Mm.
Na wengi watakuwa wanaanza kujiuliza hapo.
hiyo. Yani huwezi amini, lakini Mungu anatenda.
Amina.
I see.
Mungu anatuwezesha tufanye nia njema.
Penye nia njema siku zote Mungu ataweka mkono.
Kwa hiyo tukaona kwanza tuanze na watoto ambao wako katika vituo vya kulelea watoto wenye changamoto ya malezi.
Mm.
Kwa hiyo kuna kituo ambacho huwa tunakitembelea mara nyingi, Kindness kiko Kijenge pale, lakini kuna kingine kile cha Umiaisha kiko huku, kiko Mbauda pale.
Mm. Mm.
Tukaangalia wale vijana ambao wameshafika miaka 18 kuendelea na wapo tu hawana shughuli yoyote. Na tumekuwa mara nyingi tunaongea nao, tunawasikiliza changamoto zao, tunawasaidia pale tunapoweza.
Mm.
Kwa hiyo tukaona sasa hii ni fursa. Na bado kuna mambo mengine tunafikiria tutafanya zaidi ya hili.
Mm.
Kwa hiyo tukasema hawa watoto, maana huwezi kujua hata mimi kesho mtoto wangu anaweza nikawa sipo.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema tuwasaidie. Kwa hiyo kundi la kwanza tuliochukua ni ya watoto wanaolelewa katika hivyo vituo vya kulelea watoto yatima, ni vijana wale.
Mm.
Lakini kundi lingine tukasema tuwawezeshe wale ambao wametoka kupambana lakini bado wanapambana, bado
Mm.
Yeah.
wanapambana kwa tabu.
Mm.
Hawajajipata.
Tuliangalia pale sokoni kuna vijana wanalala pale sokoni, hawana kwa kwenda.
Yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo tukawagusa wale, tukasema, tukaenda tukawatangazia nia yetu kwamba jamani tunataka tuwasaidie, maana tusiwalaumu tu kwa uhalifu na nini, lakini sasa anafikiria mwisho afanye nini.
Mm. Mm.
Na njaa mama huwa, sorry nimekukatiza, njaa inaongea kwa sauti kuliko sauti nyingine yoyote.
Tukaona kabisa, tukaona au katoka kwao amekuja kupambana pale. Lakini kuna wale waosha magari nao tukaona wametoka huko majumbani wamekuja kupambana, lakini bado wanahitaji kushikwa mkono wafike sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Lakini kuna wale wanaohusika kwenye parking, utakuta mtu analinda tu magari nini.
Yeah. Naambiaga trafiki binafsi.
Ndio
Tukasema wale nao tuwaguse. Lakini wengine ni wale wapiga debe.
Mm.
Wapo kule wanapiga debe wanapewa 500 nini, lakini unaona kuna watu wengine wanaongea nao wana akili tu vizuri.
Mm, sana.
Tukasema hawa hawajapata tu mtu wa kuwashika mkono, hebu tuwashike mkono. Kwa hiyo sisi tulikuwa na idea yetu ya kuwasaidia watu kama tu 20.
Mm.
Lakini mwitikio ukawa mkubwa na sasa hivi wamefika 100.
Do.
Oh.
Na hivi nikirudi nadhani watakuwa wananisubiri pale ofisini.
I see.
Wow, najaribu kupiga picha namna ambavyo Arusha itabadilika kwa sababu kuna washikaji ambao walikuwa mtaani hawana pa
Kwa hiyo niliongea
Yeah.
kwenda, na of course kama alivyosema kiongozi hapa, tunawalaumu kwa matukio wanayoyafanya, lakini wakiwa wamepata cha kufanya manake wanabadilisha pia staili ya maisha na
Mm.
kwa sisi kabisa kabisa kabisa.
watakuwa mabalozi wazuri sana.
Kwa sisi jeshi la polisi tukasema tuongee na vyuo vya udereva hivi
Yes.
Mm.
ambapo sisi ndo wasimamizi wakuu, tukawapa wazo letu, wakasema hamna shida. Kwa hiyo tukakubaliana nao, ndio maana nasema leo pia tutakutana nao hivyo vyuo na wao na wanafunzi.
Mm.
Na tukasema tutawasaidia katika hatua zote. Na tulijua kabisa hao vijana wana changamoto, kwanza watakuwa hawana TIN number, hawana NIDA, namba ya vitambulisho.
Mm. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo tukajua kuna changamoto zote, lakini nikaenda taasisi zote. Sisi jeshi la polisi tukaenda tukaongea hii idea yetu, akasema hamna shida, nyinyi idea yenu mtakapoipata basi Tufikishieni na sisi tuone kwa upande wetu tutafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo tupo katika huo mchakato na nashukuru tumefanikiwa katika mambo mengi. Vijana hawa tayari wameshapata namba hiyo ya mlipa kodi, kwa maana TIN number.
Mm. TIN number.
Tayari tumeshawakatia leseni zile za kujifunzia kwa maana alena wote, lakini pia tumeshawasajili kwenye mfumo maalum ule wa TEHAMA, mfumo unaohusika kusajili na kuratibu hizi shule za udereva hapa nchini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekamilisha.
Mm.
Kwa sasa leo zoezi linaloenda kufanyika ni kukutana na walimu, tuwaambie wewe utasoma chuo hiki, wewe utasoma chuo hiki. Lakini katika mafunzo hayo sisi jeshi la polisi na sisi ni walimu pia katika mafunzo hayo.
Mm.
Kwa hiyo tutafundisha kwa kushirikiana na vyuo.
I see. Hongereni sana.
Asante.
Na kama ni jambo kubwa sana, kubwa mno ambalo mmelifanya. Kuna room ya watu wenye kusikia sasa hivi wanataka kuongeza nguvu, iko wazi?
Watu kuongeza nguvu, yani kusaidia.
Yaani kuna mataasisi, kuna mashirika, kuna watu binafsi.
Kwa kweli mpaka sasa, yani baada ya kutoa ile nani, kutoa kwenye vyombo vya habari kwamba nini tunafanya, wanajitokeza mtu mmoja mmoja.
Mm.
Sasa mimi nitakusaidia watu wawili, mimi nitasaidia mtu mmoja. Kwa hiyo na sisi tumejitolea katika mishahara yetu kuwasaidia wale.
Mm.
Ndio tulipanga mpango huo, lakini tunakaribisha. Lakini mpaka sasa hivi hamna taasisi kubwa iliyosema kwamba nitasaidia labda kiasi fulani. Hapana, hatujapata bado mfadhili mkubwa.
Mm.
Lakini sisi tumesema kwa mishahara yetu, kwa nini tutasaidia?
Mm.
Na wewe ukijitokeza tutasaidia mmoja, tunakukaribisha.
Mimi nitaanza na maombi.
Unajua nilikuwa najaribu kuwaza, si kwa ubaya na si kwa kumchonganisha mtu mmoja ambaye yuko kwenye taasisi za kiserikali na analipwa mshahara, hasa si kwa ubaya, lakini wasinielewe vibaya, waga wanaona kama nawasema sana maafisa maendeleo wa maeneo husika.
Tunakukaribisha hata kwa maombi. Ndio.
Nilidhani kwamba wao kwa sababu wanakuaga na ule utaratibu na zile budget, kiukweli ningefikiri kwamba wangekuwa ni wadau wa kwanza kutapu pale ili kumsupport, kwa sababu lile lilipaswa kuwa jukumu lao kama maafisa maendeleo, ili tunaposema kwa ajili ya kuwasaidia.
Wangekimbilia wa kwanza. Mm.
Unajua sisi tumetengeneza mazingira fulani hivi ya kuona kama wale uliowataja kote ni kama watu ambao yani sio sehemu ya jamii, ni kama unavyosema kumshika mkono ambaye ni mpiga debe pale, yani wanamwaza ni kibaka, ni sio ni mwizi, sio ni mhalifu, yani hivyo kama amevikwa vazi fulani hivi. Kwa hiyo inapotokea kama nyie mmelianzisha hili, nilitarajia uniambie kwamba wenzetu wa maafisa maendeleo kupitia ustawi wa jamii wamekuwa watu wa kwanza kujitokeza.
Labda wanajipanga.
Mm.
Bila shaka wanajipanga.
Hii kwa kweli hamna, mimi nanyosha tu kiukweli, hapana, hapa sio sawa. Na kama wanatusikiliza, ujumbe uwafikie kwamba wao
Mimi naamini ya kwamba mkuu atakaporudi ofisini atawakuta ameshafika.
wanamsubiri.
Atakuta amefika.
Yeah.
Baada ya mafunzo haya nini kinafuata wakishajifunza?
Asante sana. Kwanza kwenye mafunzo haya, mafunzo atakayoyapata kwanza ni udereva ule wa magari, lakini pia tumeenda mbali, udereva wa pikipiki na bajaji,
Mm.
Okay.
Mm.
lakini pia udereva wa mitambo ya mashambani na viwandani.
Okay.
Kwa hiyo watajifunza mambo ya masuala ya forklift, watajifunza matrekta yale na yale mashine ya kuvunia ya mashambani.
Mm. Mm.
Katika hivi vyuo vyetu vya mkoani hapa vipo vyuo, kwa mfano VETA wana mashine hizo, Arusha Technical na maeneo mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo wote wamekubali kwa pamoja tushirikiane, tuwape ujuzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya mafunzo hayo tunaendelea kuangalia fursa gani watapatiwa hawa vijana.
Mm.
Lakini pia kuna mtu mmoja alishapiga simu akaniuliza swali kama hilo kwamba hawa vijana mimi na kampuni naweza nikawachukua. Kwa hiyo labda leo watakuja nifanye nao
Mm.
Wow. Manake oda tayari za kazi hizo.
maongezi. Naona kuna mwanzo mzuri.
Yeah. Na wanakuwa chini ya ulezi wenu moja kwa moja mpaka atakapokuja kupata mwelekeo au baada ya kuhitimu tu mnanawa mikono.
Wale kwa sababu tumewasajili tutakuwa chini ya ulezi wetu kuhakikisha kwamba tumewafundisha na mwisho wake umekuwaje.
Mm.
Kwa hiyo yani tunatamani yani mpaka mwisho tuende nao.
Mm.
Kwa hiyo tuko nao tangu mwanzo na tutakuwa tunawafuatilia wako wapi, huyu kapata kazi, huyu hivi, huyu kajiajiri.
Mm.
Lakini pia kama kutatokea na wafadhili wakawafadhili labda kuwapatia kujiajiri wenyewe, wengine wakapatia pikipiki, wakapatia hivi au wakawaajiri.
Mm.
Kwa kweli kwanza kitendo cha kuwachukua unaona kabisa wamebadilika. Na sisi tumetenga muda kwa sababu tunajua wana shughuli zao.
Mm.
Kwa hiyo asubuhi wanafanya Kazi. Kwa hiyo leo tunaenda kupanga pale ratiba, mpango kazi.
Mm.
Okay.
Wanataka muda gani wasome ili muda mwingine waendelee na kutafuta riziki yao.
Kutafuta hii riziki kidogo.
Mm. Da, tutaenda kuwashuhudia pale leo, lazima tupande pale tuende tukawaangalie, na
I say hiyo
Karibuni sana.
naamini kwamba kuna fursa kubwa tu itakuja na watu ambao labda kwa namna moja nyingine ilikuwa haijawafikia, naamini kwamba sasa watakuwa wanasikia na wataweza kulifanyia kazi. Hao ni 100.
Ndio.
Baada ya kuhitimu mnachukua wengine, inakuwa ni kama kama kozi imeisha hiyo, wanakuja kozi nyingine.
Kwa kweli wengi wamekuja, tumeendelea kuwasajili, tuangalie tutafanyaje, kama tutaweza kuendelea na huo mpango au tutaendelea na mpango mwingine.
Mm.
Kwa hiyo tutawajulisha.
Mm. Mm-hmm. Na changamoto hasa kubwa inakuwa iko wapi kwa upande wenu katika kuwachukua na kuwahudumia?
Changamoto kama kwa mfano tungekuwa na uwezo tungewaweka sehemu moja wakapata mafunzo muda wote, lakini sasa kwa sababu uwezo wetu sisi ni wa kuwasomesha tu, kwa hiyo vile wanabaki nyumbani watoke kule waje hivyo.
Mm. Mm.
Lakini hatuna changamoto kubwa ya kuhusiana kupata ya mafunzo kwa sababu tunashirikiana vizuri na hivi shule za udereva.
Mm. Ah, imekaa vizuri. Ingekuwa kwenye kempu moja inakuwa kama yani wanaingia kempu.
Wanaingia camp.
Sawa.
najaribu kuwaza kwa programu hii, kwa mfano ikatokea imeshikwa mkono ikawa endelevu, najaribu kuiona Arusha kama majiji kadhaa ya Uswisi kule ambako mtu anaweza akaacha mlango wake wazi, akaipaki gari yake hapo barabarani, akaendelea na shughuli zake na akarudi, asiikute ikiwa na changamoto, kwa sababu watu wengi ambao ninadhani pengine tumekuwa tukiwatizama ama jamii imekuwa sababu ya wao kuwa walivyo.
Nazi kabisa.
Mm.
Mi nime experience njaa mjomba, najua, ndio maana narudia tena, njaa inaongea kuliko sauti nyingine yoyote ile, na njaa ikikutuma kaibe hauiulizi mara mbili, kwa sababu ikiongea ikiongea ikifika mahali ikiongea uko tayari kuiba live.
Mm. Alafu mjomba unaongea kama una experience eh?
Acha mi na experience nzuri sana.
Kwa hiyo ulishawahi kuiba kwa sababu ya njaa?
Yes, nimewahi kuiba ndio. Kwani kamanda hata nikamata?
Jinai haifutikagi.
Hiyo sio jinai. Kuiba chakula sio jinai. Haiko kwenye jinai. Mimi nazungumza hivyo.
We ni uliiba chakula.
Yeah, kwa sababu mimi nakwambia mjomba, njaa asikwambie mtu njaa, ndio maana mwenye njaa hana kiapo. Kwa hiyo wakati mwingine wale watu, kwa sababu kwa asilimia kubwa ukiwafuatilia hawa wanaoiba, sio wanaiba mavitu makubwa.
Mm. Sure. Mm.
Mwanzo wanavyoanza ni kwa sababu ya njaa na changamoto ya jamii pia kuwasukuma mbali kutokana na hali wanazopitia. Mfano kama huyo amekwambia ni yatima, si ndio?
Mm.
Mwingine si yatima in real sense kwamba ametoka huko alikotoka, alikuwa anakuja kutafuta maisha mjini, lakini hajapata mahali pa kujishika ama hajapokelewa, channel aliyoitarajia imeenda ndivyo sivyo.
Mm.
Ndio. Mimi jana nimekutana na dada mmoja Chachi, ni msomi kabisa, amemaliza ana bachelor ya uhasibu, lakini yuko stendi pale. Nikwambia ile Jumamosi tulikuwa mtaani pale, tulikuwa tunazungumza zungumza na vijana wenzetu.
Mm. Mm.
Amesoma pale, ana bachelor kabisa ya uhasibu, sawa. Lakini sasa channel zimegoma, yuko mtaani. Kwanza ukimkuta nywele zake yani alivyokaa, mpaka tumtizama hivi sasa katika kupiga story na anakuja kutuonyesha vyeti vyake kiongozi, mpaka unashangaa, unajiuliza sasa huyu imekuwaje mpaka akajikuta huko. Lakini ni mifumo na maisha yamefanya nini, yamemlazimisha. Kwa hiyo akipata watu wanawashika mkono kama huyu mtu ni rahisi sana kumrudisha huku, na akaja kukawa mtu wa maana kabisa, ambapo taifa likamfaidi na vile vipawa na zile karama akazitumia vizuri.
Mm.
Kwa kweli hili sijui kama kusema tu hongereni kama inatosha.
Mm-hmm.
Unatamani kungekuwa na lugha nyingine ya neno lingine la kuambia kwa mpango huu mzuri namna ambavyo Arusha itaenda kubadilika. Na haya maono natamani yangekuwa, tunayo changamoto si, lakini kamanda asikasirike kwa sababu hatuombei, na naamini kamanda atakuwepo kwa muda mrefu Arusha kulisimamia hili.
Kiukweli
Lakini mara nyingi mtu akilianzisha jambo anapokuwa ametoka kwenye lile eneo, tumekuwa tukiona yale mambo yanafanya nini?
inafutika,
Na pengine labda hili ningeomba pengine atusaidie kwamba labda limewekwa katika utaratibu gani, kwa kuwa yeye ndio kiongozi na muasisi, kwamba je, ikija ikitokea, japo tunaomba na tutaweka mizizi, tutashika na ardhi hapa, kwamba aendelee kuwepo hapa, ila kama ana ndoto za kwenda kwingine basi asubiri subiri, ili vijana wa Arusha wale ambao tunahitaji usaidizi wake tuweze kumfaidi kwanza kabla.
yanapotea. Mm.
Na labda hapa niongee tu na hawa vijana, mwanzo nilijua tu labda ni vijana ambao wameishia wengine tu darasa la 7, wengine
Mm.
Yeah.
hawakufika.
Mm.
Lakini huwezi amini kuna vijana pale wamemaliza form 4 na division 3 lakini
Si
I see.
wako mtaani.
unaona sasa.
Yeah.
Unaona kabisa kuna fursa mbalimbali zinatokea za ajira
Yeah.
Mm.
ambapo ana sifa kabisa ya kuajiriwa.
Mm.
Kwa hiyo tumepata kuwaona, tunapowahoji ndio unasikia ha, lakini mtu anakuambia sina mtu wa kunishika mkono.
Mm.
Nimesoma na division 3 hapa, lakini nipo napokea mizigo kule sokoni, napokea wateja mizigo.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa mwingine amekuja pale ameumia, yani anafanya kazi ngumu. Lakini ukimwangalia mtoto mdogo ana miaka 18 na ana division 3 yupo pale.
I see.
Kwa hiyo tunaangalia na tuweze labda nafasi zikitoka za ajira tuweze tukumweka wapi au tunaweza tukamwombea wapi.
Mm.
Ndio tunachokifanya. Kwa kweli mwanzo tulijua tunawashika tu watu ambao hata wengine hawakufika darasa la 7.
Mm.
Lakini katika kundi lile ndio unapohoji mtu analala wapi hivi, ndio unasikia maumivu, yani mwenyewe ukimsikiliza unaona da, kumbe mtu amefika kweli form 4, ana changamoto, ana hichi.
Ah, see. Mimi nategemea sana kuona taasisi na wengine wengi wakijitokeza kwa ajili ya kuweza kutoa support katika hili, kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho mnakifanya. Kwa nyinyi mnayefanya, mnaweza mkaona kwamba ni kitu cha kawaida kufanya kwa sababu tayari mnafanya, lakini kwa sisi ambao tuko nyuma na ambao tupo kwenye media na tunaiona hii jamii katika masumbuko ya jamii, ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Ndio.
Yaani si tu kuwapongeza, lakini hata Mungu ataweza kusimama na nyie kwa kweli, kwa sababu kumuokoa kijana mmoja ambaye kwa namna moja nyingine angeenda kuharibu kundi kubwa sana la vijana, hii ni kitu kikubwa sana kwa upande wa dini.
Amin.
Kwanza huyo mtu mjomba atakuwa balozi mzuri sana
Sana.
No.
sana, yani atakuwa balozi mzuri. Unajua ni rahisi sana mtu anayeijua njaa kumwelezea mtu mwingine juu ya hilo eneo na namna ambavyo anaweza kutoka akisaidika, lakini ni ngumu sana mtu asiyoijua njaa kuikumbuka na kuiona njaa ya mtu mwingine.
Mm.
Kwa hawa hapa, kitendo cha kuwaona wenzao wale wakiwa wametoka na wanaendelea vizuri, ni
Mm.
Ndio.
rahisi sana kujenga ukaribu na jeshi la polisi, kwa hata wanapokuwa wanaitwa, hatui tena maadui, hatui tena watu tunaokimbiana kama
Na jeshi.
Mm.
paka na panya. Tunakuwa ni watu ambao nikimwona namkimbilia, na wakati mwingine naweza kujieleza shida zangu na nikapata msaada. Imagine anatuambia kuna watu ambao wamemaliza form 4, utakutana kule na baadaye kuna watu wamemaliza form 6 lakini amekosa ramani.
Mm.
Ni kuna mtu nimewahi kukutana naye hapa mjini ambaye mshikaji alikuwa anasukuma mkokoteni. Yeye alikuwa na changamoto, sema ile ilikuwa kama jambo la kiroho kidogo. Niliwahi kukwambia mjomba.
Mm.
Yeye alikuwa anasukuma mkokoteni lakini alikuwa na degree. Alikuwa kila akipata kazi anafukuzwa.
Mm.
Yaani hajawahi kufanyaga kazi akamaliza miezi miwili. Ana sifa, anapata kazi, akianza tu kufanya kazi wakati mwingine analipwa mshahara mmoja au hata mwezi ule hauishi, anafukuzwa. Lakini akirudi huko kwenye kusukuma mkokoteni, maisha yanaenda, hamna shida. Kwa hiyo akafika mahali akawa kama ameikubali ile hali, ni kwa sababu
Ile hali.
Mm.
tu kulikuwa na changamoto ambao baadaye alikuja kusaidika, lakini ilikuja kugundulika ilikuwa ni ishu ya kiroho.
Mm.
Alikuwa anaitwaga punda sana wakati akiwa bado mdogo. Punda wewe.
Mm.
Majina kidogo tu punda wewe. Kwa hiyo kumbe kubeba mizigo hiyo ikamvaa, kwa hiyo akajikuta
Mm. Shida matatizo matata.
hatari sana.
Sawa, turudi kwa kamanda. Ni ndoto gani au malengo gani ambayo ungependa kuona yametimia kupitia mpango huu kwa miaka michache ijayo?
Asante. Malengo ya ndoto ambayo ingetimia kupitia mpango huu wa hawa vijana kusoma udereva, kwamba wapate kazi, waajiriwe au wajiajiri.
Mm.
Kwa hiyo nikiona wamefanikiwa katika maisha yao, kwa kweli nitafurahi sana na nitashukuru. Na ndo ndoto yangu iliyopo.
Mm-hmm.
Na wanaweza wasipate wote, lakini asilimia fulani wakafanikiwa.
Mm-hmm. Yeah, kabisa. Wanasema kila mtu ana slogan yake. Wewe uko wapi? Kwenye kukamata zaidi au kutoa elimu zaidi?
Vyote vyote. Kwanza kutoa elimu, then kukamata.
Mm. Okay. Aha. Okay, sawa sawa. Sawa, turudi kwenye masuala ya usafiri. Ukaguzi wa magari ni lini tena unafanyika?
Ndio. Ukaguzi wa magari tunaendelea nao.
Tayari upo unaendelea?
Ukaguzi unaendelea na itakapofika tarehe 1 tutaanza sasa kukamata wale wote ambao hawajaleta magari yao kukaguliwa kwa ajili ya kupata stika ile ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani.
Sawa. Okay.
Na hapa nisisitize tu ukaguzi huu unafanyika kupitia mifumo hii ya TEHAMA Msikilizaji anatakiwa kupitia simu yake, labda nielezee utaratibu wa kufanya ili kupata hiyo.
Mm. Mm.
Kifaa chochote ambacho kinapata internet, iwe simu, laptop, kompyuta, anatakiwa aingie kwenye Google kisha andike mimis.tpfnet.go.tz.
Okay, taratibu hiyo nani?
Wakati anataja
Browser. Aingie kwenye Google kisha andike MIMIS. Hii MIMIS ni Motor Vehicle Inspection Management Information System.
Mm.
MIMIS.
Kwa sije mtu akasema mimi akiwa anamaanisha yeye.
MIMIS
Mm.
dot TPF, yani Tanzania Police Force
Mm.
.tpf.go.tz. Mfumo ukishafunguka atakuwa amesajiliwa, ataingiza namba ya gari au magari aliyonayo.
Ndio yeye anakwenda kwenye motor vehicle inspection. Na okay.
Alafu atachagua pale, kutakuwa na sababu za kuchagua ukaguzi huo ni wa nini. Na hapa naomba nisisitize wachague ni ukaguzi wa wiki ya nenda kwa usalama barabarani, kwa sababu kuna sababu nyingi pale.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo sasa hapo watu wengi wanakosea, kwa hiyo analipia kabisa.
Mm.
Kwa hiyo utachagua wapi kwa kukaguliwa gari lako na tarehe. Kwa hiyo pale ndo utakagua, kwa sababu tunakagua hapa Arusha mjini na Longido kule. Kwa hiyo uangalie huko karibu na wapi.
Upande gani itakuwa rahisi kwake?
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama utachagua Arusha mjini, tupo wakati wote kuanzia asubuhi mpaka saa 12 kwa ajili ya zoezi hilo la ukaguzi.
Nimefungua afanya hapa kwenye motor vehicle inspection, kuna normal inspection na road safety week.
Road Safety Week sasa.
Ah, okay.
Unaenda Road Safety Week.
Na
Na hapo nisisitize, yani wachague hiyo Road Safety Week.
okay. Kwa hiyo kuna motorcycle, kuna private vehicle na
Sasa inategemea kama ni pikipiki, kama ni gari, gari kubwa lile la mizigo la biashara. Unachagua. Baada ya hapo utapokea ujumbe kwenye simu yako, utakuletea control number na utalipia kulingana na chombo chako.
okay. Mm.
Kwa pikipiki, bajaji ni 2000, kwa gari ndogo zile ni 5000 na gari kubwa ni 7000.
Mm.
Alafu kitu kinachofuata sasa, utapeleka chombo chako sehemu ambapo umechagua. Kwa hapa mkoani kwetu ni Longido au Arusha mjini pale traffic.
Okay. Mm.
Ukishaleta utakaguliwa na stika yako utaipata utapokea stika yako kielektroniki kupitia
I see.
Okay, inatumwa moja kwa moja.
simu yako. Kwa ukaguzi hatutakagua tena ile stika iliyobandikwa kwenye kioo.
Yeah, hii nzuri. Mm.
Zoezi likianza la ukamataji sasa,
Mfumo unasoma automatic.
tutapitia zile mashine zetu, post mashine, au tutakagua kupitia simu kuweza
Teknolojia imerahisisha.
Mm.
kwa hiyo ni hivyo. Ukiwa huku unaweza ukapo ukaendelea na hizo taratibu, ukachagua lini unataka kuleta chombo chako, basi ukafika pale ukajiwekea ratiba mwenyewe.
Yeah, kabisa. Unajiwekea ratiba mwenyewe.
Mm.
Safi sana.
Hii imekaa vizuri sana. Ni kwa magari, na vipi kuhusiana na magari ya shule?
Magari ya shule tumeendelea kuyakagua na tunaendelea kuyakagua. Maana
Kuna mabadiliko kidogo, maana kuna wakati nilikuwa nikikutana na magari chakavu naona sura yako inanijia pale.
Unaona huyu tayari huyu.
Naona sura yako inanijia sema
kuna wachache ambao wanakaidi huwa mara paka tutumie nguvu tuwafate mashuleni, lakini wengi, asilimia kubwa, kipindi cha likizo wanaleta magari yao, wakishafanyia service tunayakagua, wanajiandaa kwa msimu mwingine.
mm.
Okay.
Mm.
Lakini kuna wale paka washurutishwe. Kwa hiyo tunawafikia, na tukifika inabidi sasa na sisi tuchukue hatua zaidi kwa mujibu wa sheria, inabidi tuwalete kituoni. Sasa tena maanake tuliwaambia mlete kwa hiari, hawakuleta.
Mm.
Kwa hiyo nitumie fursa hii tu kuambia wamiliki wa magari haya ya shule, kukwepa kuleta gari lako kukaguliwa kituoni unafanya kosa.
Mm.
Kwa hiyo yeye mmiliki na dereva atakayemkamata wote wanaingia kwenye makosa. Kwa hiyo na sisi tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria hii ya usalama barabarani ilivyoelekeza.
Mm. Mm-hmm. Kwa dereva ambaye ana chombo chake cha usafiri anatembea nacho, ni lazima kamatwe na trafiki au unaweza nikafika kwa trafiki nikamwambia naomba nikagulie gari langu
Unafika tu kituoni pale unakaguliwa. Wapo ukaguzi wa magari, kuna ukaguzi.
kwa muda wote, sio lazima wiki hii ya usalama barabarani?
Sio lazima. Kuna ukaguzi wa lazima na ukaguzi wa hiari. Wewe mwenyewe unaleta chombo chako kukaguliwa.
Mm.
Sio kasema nikague kama nimeelewa, alafu nataka nisafiri kidogo.
Sasa wewe utakuwa uchokozi huo. Wewe utakuwa uchokozi. Bwana mjomba, kabla hujaendelea, mi naomba tu niisome hii message kutoka kwa rafiki yetu Petro kutoka kule Kimara Saranga.
Mm. Mm.
Anasema mimi natamani kungekuwa na utaratibu mzuri wa wale wanaoanzisha mambo mazuri kama haya kupewa muda maalum kuwa kwenye eneo husika ili kile alichokianzisha kiweze kutoa matunda.
Mm. Mm.
Asije lakini nimeshasema tutashika ardhi. Wewe si unanielewa, walimwengu akishika ardhi atakuwa hatoki hapa kwanza mpaka Arusha iwe imekaa kwenye mstari.
Sema anaweza akawa anakuangalia kwa jicho fulani, kumbe ana target zake ya ile sehemu fulani.
Lakini akasema pia cha pili kwamba nadhani kwa mawazo kama haya ambayo ni mawazo chanya, wale basi watu wengine waje wajifunze kwamba kumbe sisi hapa si kufanya kazi ya kuwakamata tu hawa, tunaweza tukawa na mawazo na mbinu mbadala
Mm.
Kwa
Mm.
za kuisaidia jamii badala ya
kweli.
Yeah, sure.
kuwa tumewahi kuzungumza hapa, samahani kamanda, nimewahi kutoa takwimu ngumu sana za kuhusiana na bajeti zetu ambazo watu tunazitumia wakati mwingine kuongeza labda kujenga, kupanua magereza, kuongeza kununua vifaa fulani ambavyo tunavitumia katika kushughulika na hao wahalifu.
Ndio.
Kumbe tunaweza tukaja na mbinu soft kama hizi nzuri kabisa na tukamaliza shina kabisa la changamoto.
Mm.
Kwa mara nyingine hii ni pongezi na hongera kutoka Dar es Salaam, sio ya kwangu mimi.
Kabisa. Tunashukuru.
Huyu anasema ndugu zangu hapo studio za Radio 5 nawaomba na mgeni wetu hapo, huo mpango ni mzuri mzuri mno. Basi serikali kuu kupitia wizara husika na kupitia NGO mbalimbali kulifanya kuwa endelevu katika kuondoa changamoto za ajira na maisha kwa ujumla kwa vijana, ili kumaliza mfumuko wa kushawishiana kuingia kama sio kutumika katika kuchafua amani ya taifa na wale baadhi ya walafi wa mamlaka na madaraka kwenye uongozi. Naitwa Samir Mehan Oguz wa Kibugumo, Kigamboni, Dar es Salaam. Ni kweli maana mtu anakaa idle ndo ile anachomekewa, twende huku.
Umeona mambo mazuri haya. Ni rahisi sana wakati mwingine. Mimi nimesema mwenye njaa hana kiapo kamanda. Hey, nakwambia kuna sahani, kuna ubwabwa.
Kuna 5,500. Kuna 5,500.
Nini hata ukitupa sahani ya ubwabwa, uelewa. Kwa hiyo inaweza kuwa rahisi sana, lakini kwa muundo huu naiona kama Arusha inaenda kubadilika sana.
Anasema hicho ambacho mnakijadili huwa nawaza kiongozi apewe miaka japo hata 10 sehemu moja ya kazi, ajenge na kuonyesha uwezo wake wa uongozi. Binafsi natamani kuendelea kumuona sana Arusha.
Mimi ndio maana nimesema nitashika ardhi. Mimi si mlimwengu.
Huyu ni
Mimi mlimwengu nitashika ardhi.
Alois Petro toka Kimara Saranga, pamoja sana. Anasema pongezi sana kwa Afande Retio, kiukweli namkubali sana, hana baya. Sema hana baya sasa, sema hana baya kukamate.
Tunashukuru sana.
Sasa hapo atakuwa amefanya uhalifu, atakuwa amestahili.
Anasema habari hapo mjengoni, mimi ni dereva wa miaka mingi, nianza leseni ya kitabu mwaka 1988 daraja C, baadaye ikabadilika ikawa ABDE mwaka 2021, nikapata ajali leseni ikawa trafiki, nilichoka nenda rudi, siku ya siku daraja A ikatolewa. Naomba mkuu nisaidie kama sawa nimfuate kituoni.
Aje tutamwelekeza.
Apate utaratibu wa
Utapata taratibu.
Pate utaratibu.
yeah.
Okay. Anasema pongezi sana kwa Afande Retio kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mungu akubariki sana. Anaitwa Neema.
Amina.
Sawa. Muda sio rafiki, labda neno lako la mwisho kwa Tanzania ili tuende tukawahi kikosi kinachotusubiri.
Asante. Asante sana. Na nimalizie tu katika mpango kazi wetu wa kutoa elimu ya udereva kwa vijana hawa tulioandaa, lakini pia tutashirikiana na taasisi nyingine. Hapa hatutawasahau watu wa dini kutoka misikitini na kanisani.
Okay.
Unajua kundi hili wengi wanakuwa hawafiki huko.
Yeah.
Kwa hiyo pia tutawashirikisha, lakini na makundi mengine ya maadili na nini. Kwa hiyo tu nitoe wito pale ambapo tutawafikia kuwaomba, lakini hata wewe tutakupa nafasi uje kuongea nao.
Muhimu sana.
Basi tutakapowaomba basi tunaomba watuitikie. Lengo letu ni kuwashika tu mkono, hatuna mambo mengine. Hawa watoto wabadilike, watoke kule walikotoka, uhalifu na nini, ili wawe watoto bora.
Tunakushukuru sana na Mungu akubariki na kusimamia katika hilo ambalo umelianza na litafika mbali zaidi.
Amina, nashukuru. Amina, amina, nashukuru sana. Amina,
Amen. Kwa sababu niko na bwana pastor ataendelea kukuombea.
Mimi nimekwambia nitashika ardhi.
Amina, amina. Washukuru sana kwa kipindi hiki.
Sasa ushikaji ardhi wakati anataka nani?
Ngoja kwanza hili likae mkao.
Wewe dadangu mimi nataka zichafuke sana hapa.
Hapa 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 ni karibu sana kwenda hapo kwenda kuongeza. Hivi hapa ni karibu sana.
Barabara sawa. Nyuma ya kamera alikuwepo Linus Dennis, kwa niaba ya Baba J, mimi naitwa Anko Sonyo. Hilda Kinabo anafuata katika mishemishe za leo. Tumeshamaliza harakati za usafiri, msihangaike nayo.
Kwa kipengele kisiwepo.
Harakati za usafiri tumeshamalizana nayo. Basi sawa. Inaitwa Diamond Platnumz, wewe Loyo, ikiwa ni acoustic. Bye bye.